Kweli namsifu Bwana. Tumepata utakaso katika maisha yetu. Oh, kijito kweli nizame. Oh, namsifu Yesu. Oh, kijito nizame. Kweli namsifu Bwana. Tuimbe kutoka katika mioyo yetu, maana tumepata utakaso. Oh, kijito kweli nizame. Namsifu Bwana. Kwake Yesu kuna ukombozi, kwake Mungu wa mwanzilishi kuna neema na rehema nyingi. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwema, asiyefananishwa, asiyelinganishwa. Tumeletwa siku hii ya leo tukapata kupata haja ya mioyo yetu, yale yote unayoyapitia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi, ni mzizi mororo katika nchi kavu. Yeye anaokoa, yeye anaponya. Hakuna gumu kwake, hakuna zito kwake Mungu wa mwanzilishi. Paulo na Sila walifunga na kuomba walipokuwa gerezani, na hakika Mungu akasikia maombi. Pia nawe gereza lako la matatizo linaenda kufunguka. Gereza lako la madeni linaenda kufunguliwa. Gereza lako la magonjwa linaenda kufunguliwa. Unaenda kupata utakaso siku hii ya leo. Unaenda kufunguliwa siku hii ya leo. Maana Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mwema, ni Mungu anastahili sifa na utukufu. Anastahili. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata wokovu. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata ushindi. Namsifu Yawe kwa hiyo nimepata baraka. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Imba namsifu. Kweli namsifu. Kweli namsifu. Haleluya. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Karibu tukapate kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Amen.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah. Hey.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli upewe sifa Mungu wa mwanzilishi, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Kweli upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa
Ndani ya Yesu. Twende pamoja.
Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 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 Wapi vigelegele kwa Yesu? Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Oh, Bwana Yesu anameremeta. Mungu wetu anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? We Mungu wetu anafanya nini? We Mungu wetu anafanya nini? E Bwana Yesu anameremeta. E Mungu wetu anameremeta. E Bwana Yesu anafanya nini? E Bwana Yesu anafanya nini? Wapi shangwe, shangwe, shangwe kwa Yesu?
Haleluya. Anameremeta. Hey!
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi ya Yesu. Makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Haya, kula muziki wa Yesu, maana ni raha ndani ya Yesu. Haya,
Tumebadilishwa twafanana naye. Kweli nimebadilishwa nafanana naye. Kweli nimebadilishwa nafanana naye. Kweli nimebadilishwa nafanana naye. Kweli tumebadilishwa twafanana naye. Kweli tumebadilishwa twafanana naye. Kweli nimebadilishwa nafanana naye. Huo uzima. Vigelegele kwa
haleluya kwa Yesu.
Yesu.
Sote tumebadilishwa, tunafanana na uwezo wa Mungu, yeye aliye katika mtumishi wake.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Hey!
Wapi nduru kwa Yesu?
Oh, tumebadilishwa na fanana naye. Mimi nimebadilishwa na fanana naye. Oh, nimebadilishwa na fanana naye. Mimi nimewekwa huru fanana naye. Mimi Badilishwa. Hebu shukuru, piga vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Makumi elfu tunaweza kuwa nao walimu,
10,000 instructors, we can have them, but we don't have many fathers.
lakini baba hatuna wengi.
The one who begat us in the gospel of Christ is only one.
Aliyetuzaa katika Injili ya Kristo Yesu ni mmoja, naye ana mwenendo alituachia
And he has a manner that he left for us in Christ Jesus
wa Kristo Yesu ambao tuliufuata, Mungu akathibitika kwetu.
that we followed, and God manifested himself unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wakorintho wa kwanza 4:15 teremke sasa.
Read for us 1 Corinthians 4:15.
Kwanza anza 14.
Start from 14.
Ndio tuko hapa kukumbushana hayo.
That's why you're here, to remind each other those words.
Tuliona nini?
What did we see?
Tuliongozwaje?
How are we guided?
Mpaka tukaona Mungu akifanya kazi katikati yetu.
Till we witnessed God working in our midst.
Mungu wa missionary akifanya kazi katikati yetu.
God of missionary working in our midst.
Tufuate tuliyoyasikia na kuyaona na kuyatenda.
Let's follow whatever you heard and see and doing them.
Maana yeye tulimuona.
Because we saw him.
Na hata kama wewe hukumuona,
And even if you never saw him,
umehubiriwa yaliyofunuliwa ndani yake na Mungu.
you've been preached to whatever was revealed to him by God.
Na ikiwa ulipokea kwa furaha na kwa amani moyoni mwako na kwa kupenda, Mungu amethibitika ndani yako.
And if you receive with joy and with peace in your heart through love, God has manifested himself in you.
Kila mmoja wetu hapa, ikiwa ulipokea kwa furaha, kwa kupenda, kuna kitu uliona kwa Mungu.
Every one of us here, if you received joyfully, with love, there's something you saw in God.
Sasa walimu wengi wako kweli, wanaweza kuja na yao, lakini tulifundishwa yapi?
So there are so many instructors, truly. They can come with their own. But what are we taught of Christ Jesus?
Ya Kristo Yesu. Paulo anasema mnifuate mimi sasa,
Paul says, follow me.
ndimi baba yenu mimi.
I am your father.
Tusomee.
Read for us.
Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Endelea.
Basi nawasihi munifuate mimi. Kwa sababu hii
Endelea tu.
nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile niwafundishavyo kila mahala katika kila kanisa.
Basi.
I write not these things to shame you, but as my beloved son, I warn you. For though ye have 10,000 instructors in Christ, yet have ye not many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Wherefore I beseech you, be ye followers of me. For this cause have I sent unto you Timotheus, who is my beloved son and faithful in the Lord, who shall bring you into remembrance of my ways which be in Christ, as I teach everywhere in every church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo
That is Paul.
anasema mimi siwaandiki haya
He says, I don't write this
ili kuwaaibisha,
to bring shame unto you,
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
but to warn you as my beloved sons.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini baba hamna wengi.
So you may be having 10,000 instructors in Christ, but you don't have many fathers.
Mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
I'm the one who begats you in Christ Jesus through the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi munifuate mimi.
So, follow me.
Kwa sababu hii ninamtuma Timotheo kwenu,
For this reason, I'm sending Timotheus unto you, who is my beloved son
aliye mwanangu mpendwa na mwaminifu.
and very faithful.
katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo,
in the Lord, who shall remind you my ways in Christ,
kama vile nifundishavyo katika mahali katika kila kanisa.
as I teach in every church.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tuna baba yetu, hatuko hapa bure.
We also have our Father. We are not here in vain.
Tuna baba yetu aliyetuzaa katika injili hii.
We have our Father who begat us in this gospel.
Tulikuja hapa kila mmoja na shida zake zimemshinda.
We came here, everyone with his problem.
Mimi ni wa kwanza.
I being the first one.
Nilikuja hapa na magonjwa sugu yameshinda waganga na wataalamu.
I came here with callous diseases. They've defeated the physicians and all the experts.
Kila hirizi nilivaa, hata moja ikashona mfuko wa suruali ndani,
I wore every charm. One was knitted in my pocket.
zingine nikawa ziko nyumbani.
Some were there at home.
Kama ni mizizi nilikunywa mingi
If it were herbs, I took them, so many, till my mouth was so bitter.
mpaka kinywa kikawa uchungu hivi, vikashinda.
They defeated everybody.
Hirizi nikaziweka, nikapelekwa kwa wataalamu, maana kifua kimeharibika na kaswende ziko ndani ya mwili wangu.
I kept the charms aside. I was taken to the specialists because the chest is spoiled and the syphilis in my body.
Wao wataalamu nao wakajaribu kwa kila wawezavyo kupimwa hata haja kubwa, lengo magonjwa yaonekane, lakini wapi.
The specialists too tried through all the means, examining my stool too. All the sickness are not seen, but nothing.
Mwisho nikafanyiwa x-ray huko Coast General Mombasa, wakasema kifua cha mwana huyu kimeharibika.
Later on, I was x-rayed in Coast General Mombasa. They said my chest is spoiled.
Baba akaambiwa chukua mwanao peleka nyumbani, asifanye kazi ngumu.
My father was told, take your son home. He should never work hard.
Nikawa niko nyumbani sifanye kazi ngumu.
I came home, I never worked manually.
Kifua kikuu kimeshinda,
Tuberculosis has defeated many.
sehemu za siri nimefura, wale wa ndugu wawili.
I'm swollen my private parts.
Natamani ni baba nipeleke kuvuka mpaka huku Digo.
I decided my father to take me to the other land.
Nilisikia huku na waganga wale number 1.
I heard there are so special physicians there.
Hallelujah.
Hallelujah.